Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa Juma Lokole bwana, baada ya yeye pia kuzungumzia issue nzima ya Harmonize kununua views, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Yep.
By the way ni kwamba Juma Lokole kaposti ujumbe ambao kaweza kuposti Naira Marley. Huyu ni msanii ambaye alifanya remix. Kwa wale ambao mjui jamani, ni msanii ambaye alifanya remix na Harmonize kwenye wimbo wake wa Ushamba.
Okay.
So yeye Naira Marley amekuja na kusema kwamba acha kununua views Harmonize, kwamba acha kununua views huko YouTube. Anasema kwamba sisi bwana tunaona hilo kupitia likes. Unaona bwana, sasa hapa kumtaja mtu lakini watu wakawa moja kwa moja wameshajua.
Alafu unajua ujumbe wake pia nimeona sehemu nyingine aliandika vitu ujumbe kama tuwili. Kingine anasema kwamba hivi, siongelei wasanii wa Nigeria na najua wa Nigeria waweza kufanya kitu kama hicho.
Kwa sababu si Nigeria mwamba.
Unaona?
Kwa kumbe amesema yeye moja kwa moja kwamba haongelei,
Yeah. Siongelei wasanii wa Nigeria kwa sababu najua wa Nigeria hawezi kufanya kitu kama hiki. Kwa maanake ukiona hivyo ujue ujumbe unaenda sehemu husika.
kwa maana yake ni wabongo. Sasa Juma Lokole bwana kwa uposti huu ujumbe, alafu anakuja na kusema kwamba kamchamba shoga wake sijui kavuta cha wapi leo. Huyu hapa anasema kwamba unasema kwamba mtapata tabu sana ng'oo, hatutaki kiki. Sasa kwamba ila kama Harmonize kanunua views basi kajifunza kutoka WCB. Umeingia sasa kwamba nasikia msanii wetu namba 1 yuko mbioni kukamilisha albamu yake ya picha na wasanii kutoka USA.
Mondi sasa.
Mondi anakamilisha albamu yake ya picha.
Nani Diamond najua yuko kule na wasanii wengi sana no?
Wengi sana.
Nimeona pia leo yuko na Akon.
Wiz Khalifa jana alinanili.
Ali.
Waliingia studio.
Yao wenyewe walikuwa studio kabisa.
Oh.
Pia ameonekana leo yupo na Akon, Busta Rhymes. Yaani wasanii wote ambao Marekani, Yaani wote wale ambao ni maniga, naona yupo nao karibu. Oh, ni vizuri pia connection zile, unajua. Ndio mwanzo wa connection na
Naona Babu Tale anafanya kazi yake kwa juhudi.
kabisa. Watu wanalalamika si Babu Tale katelekeza jimbo.
Ah,
Babu Tale na maana huoni huku kero za wananchi maji hamna. Huko busy club huko. Sasa utafanyaje ndugu yangu? Of course unajua ni changamoto, ndio watu wanakuambia wengine ni bora watafute mtu wa kuchukua nafasi yake kwa sababu ana majukumu mengi sana. Anajua itafikia hatua anahitajika kwenda kuwa kwenye jimbo lake. Akashughulikia kile. Huenda sivyo inawezekana hata nika mapumziko fulani ya muda, ameamua kujipa kalikizo. Alafu tena atakuwa anahitajika kwenda kwenye shughuli za muziki, vitu kama vile. Kwa maana yake afu ukiangalia Mkubwa Fella sio mtu wa nje sana. Yeye waga sina hisi kitu ni hapa hapa tu ndani, si ndio? Sio kumuona sana yani nje nje kama alivyo Sallam SK na Babu Tale.
Yeah, of course Mkubwa Fella ni hapa hapa mjengoni.
Mkubwa Fella kidogo waga anaonekana hapa hapa tu nyumbani.
Huyu hapa anasema kwamba upendo una nguvu kuliko chuki, vita wadui, jamani tupendane, Jumapili njema. Kwa sababu kwamba itakuwa ni sababu alimuaibishaga kwenye ushamba, kwamba itakuwa sababu alimuaibishaga kwenye ushamba remix, ila maskini Njomba Nchumali kaanza kukanywa na rafiki zake. Sasa sijui itakuwaje.
Okay. Alimwaibisha kwenye
Itakuwa alimuaibishaga kwenye ushamba remix.
Sasa
Nani aliyemwaibisha mwenzake kwanza?
sijaelewa yani, labda huyo hapa ndo aliyeandika aliaibishwa.
Wenda.
Huyo hapa mwingine anasema kwamba we Juma Lokole, bosi wako yupo anapiga picha na wakina Mandonjo na Domokaya. Yani kwa hiyo sukari mmenunua viewers, mnapenda mpate nyinyi tu. Anasema kwamba Zuchu naye kanunua views kwenye ngoma yake ya sukari. Anasema kwamba ila Hamo kajua kunichekesha sana kiukweli. Unaimba kijinga mpaka unajishtukia mwenyewe. Zenu unataka tuzo, utangoja sana bro. Tena sana. Ndugu be honest, sema to be honest sasa hivi imeganda, akiona ngoma yake haiendi anaamua kufungulia maroboti, maana kwa masaa 4 inaongeza 26K. Subiri mkiamka mtaipata 10 million zeni kwa mwezi kutakuwa na 11 milioni bongo. Anasema kwamba ila wametengeneza kiki sana kiukweli hawa watu hawa. Anasema kwamba Juma Lokole tulia, dawa ikuingie wewe. Juma Lokole dikipunga. Okay. Huyu anasema kwamba Juma, mnamwonea wivu Konde Boy, mwacheni afanye kazi yake, maana hiyo ndio alojifunza, hicho ndicho alichojifunza Wasafi. Huyu anasema kwamba views hewa, anasema kwamba mzee mfupi aliyejipendekeza. Anasema kwamba umeona na Zuchu kampita, hiyo ndo kiboko yenu.
Anasema kwamba eti shoga yake maneno ya kike hayo Juma Lokole. Anasema kwamba bosi wako ndo katufundisha haya mambo, tuache tuendelee kuenjoy na Sandakalawe. Anasema kwamba sasa huyu Naila anategemea nani ataangalia video yake mpya au ndo anatafuta Kick TZ? Haya, wanaotaka kwenda kuangalia video yake mpya wakaangalie. Anasema kwamba muendelee kutulia, dawa iwaingie, manake kamshinda mpaka Diamond Platnumz mwenye ujuzi wake. Anasema kwamba si tumekubaliana views hazinunuliwi jamani, mbona mnaumia? Huyo anasema kwamba jamaa ana haha sana. Konde Boy apimwe akili aisee, maana si kwa panikizo za kwanza kununua mpaka views. Anasema kwamba na bado huyu Makonde atalijua jiji mwaka huu. Anasema kwamba Hamo anatamba, mpende msipende, timu Wasafi mna mdomo sana, hamtaki kuona Hamo akikua kimziki, mbona msibai views na nyie kama mnaweza kubai. Anasema kwamba Naira Marley jana alicomment kwenye ukurasa wa Instagram Harmonize, hapo ndipo watu wakamwambia kuwa Hamo anaweka marobot kwenye video zake za YouTube ili aonekane mkubwa kwa sababu likes zake ndogo haziendani na idadi ya views. Mkiona anaongea ujinga, kaangalieni post aliyopost Harmonize jana usiku, utaona comments za watu. Kwa hiyo jamaa kamshtukizia Harmonize na unadhalilika mjomba. Nasema kwamba mmemfunza wenyewe jamani, kwa hiyo mwacheni afanye anayoyataka. Kwa hiyo watu wengi sana of course wanakuwa wanalaumu kwamba Harmonize amekuwa ni mtu ambaye analeta janja janja sana kwenye mziki, ni mtu ambaye anaonyesha kwamba mziki wake anatumia marobot kuweza kuboost views, lakini mimi sina uhakika na hicho kitu. Inabidi mkubali kwamba huenda ngoma yake imepokelewa kwa ukubwa sana, ndio maana imeweza kutembea imefika huko kote. Unasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka tu, alikuwa kwenu huko Wasafi, mkamfundisha, mwanafunzi amekuwa mwalimu, kinyago mlichokichonga ndio kinaleta shida mpaka kwetu. Haya yote WCB mmeyasababisha, yani mnajilaumu wenyewe na mabosi wenu. Anasema kwamba kumbe kuna kulike pia. Mimi huaga naangalia tu ndo nasikia leo kwamba kuna kulike na robot ila kuwatoa views fake linafanya kazi gani? Maana anavyojua kuinua views fake linapita robot linapangusa wote fake. Acha uongo, hiyo ngoma ni ya kwake. Wasema kwamba kazi ya views wadai iko slow sana, kasi ya views wa Diamond iko slow sana nowadays. What's wrong? Hapa nauliza kwamba siku hizi naona Diamond amepunguza spidi kwenye masuala ya views, tatizo ni nini? Unaona maoni gani? Weka comment yako hapa, sitapita nao, na kwa taarifa nyingi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Weka comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo.